Nam, ni siku ya Jumatatu kabisa, tarehe 23 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, Blue Monday hii leo katika kurasa zake za mbele gazeti la Mwana Spoti linaanza kwa kutujuza kwamba Pablo anasema kuna kitu Simba awaachia wachezaji mechi ya Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni baada ya kutoka suruhu ya goli 1-1 na Geita pale CCM Kirumba jijini Mwanza Tanzania. Bila kusahau katika ligi kuu bara leo ni Biashara United versus Dar es Salaam Yanga African ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Hiyo ni Yanga versus Simba. Hiyo ni nusu fainali ya kombe la FA. Hiyo game itapigwa siku ya Jumamosi Mei tarehe 28 katika viwanja vya CCM Kirumba. Huko nako Manchester City ni bingwa wa England. Okay, hapa Sure Boy anasema nipeni hao Simba Sports Club, Nabi apiga mkwara. Okay, bila kusahau Manchester United rasmi Europa. Hiyo ni Manchester United imekuwa sasa rasmi kabisa kule Europa. Nao Serengeti Girls hao kombe la dunia. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako hili la Nipashe la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba matumizi holela fedha za umma, hiyo ni miradi ya meza bure, mabilioni ni baadhi ya kamilika lakini haitumiki, mingine yatekelezwa katikati ya ujenzi wa CAG, naye atoa angalizo. Okay, na Mo naye asema tumieni maarifa yenu kusaidia jamii. Chadema nayo kuanika ya Dodoma leo. Okay, polisi nayo yajitenga sakata la mzee wa Yesu. Okay, nam mezani na katika gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu asubuhi ya leo ya Blue Monday linaanza kwa kutujuza kwamba mganga mkuu asimamishwa kazi madai ya wizi wa mafuta. Okay, ni nani? Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Na hapa sema tozo mafuta, wadau usafirishaji wachumi wafunguka. Okay, kwenye yaliyomo yamo utapata taarifa kuhusu serikali yaleta tozo mpya ya Kigamboni. Okay, pia utapata taarifa ya mwalimu mkuu jela kugushi fedha za ujenzi. Na polisi nayo yazingira ofisi za NCCR Dar es Salaam. Okay, bila kusahau sekta binafsi kuzalisha ajira mpya milioni 8. Okay, ni zipi na imekuwaje? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo ninalo mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kujuza kwamba Tanzania India zaimarisha ushirikiano kwa kibiashara. Okay, kunako mhandisi bomba la mafuta akutwa amekufa hotelini. Huyu ni mhandisi wa bomba la mafuta akutwa amekufa hotelini. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba ongezeko la mishahara itakavyoinua uchumi ni vipi? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa. Huku nako Dr. Mpango amwakilisha Samia jukwaa la uchumi. Okay, naam. AFDB yatoa trilioni 3.5 kuwezesha wakulima. Okay, naam. Habari Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba TBC wasanii wateta, huko nako Makata Naftali waomba radhi. Okay, naam. Hawa ni Tanzania mguu mmoja fainali kombe la dunia. Okay, tukiona hapo timu ya Tanzania ikiweza ya chini wa miaka 17 U17 au ni Serengeti Girls imetanguliza mguu mmoja katika fainali za kombe la dunia nchini India baada ya kukamilika kwa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Kameruni kwenye uwanja wa Almedo Hodio mjini Kule Kameruni siku hiyo ya jana. Okay, na Manchester City nao mabingwa wa England, Dar es Salaam Yanga Africa nayo pointi 4 tu anatangazwa kuwa bingwa. Naam, gazeti la Uhuru kweli daima ndo nalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Rais Mwinyi apongeza kuhusu uwazi wa serikali. Okay, naam. Huku nako inasema nidhamu kwa watumishi wa umma nchini. Rais Samia awaibua wasomi viongozi wa dini. Si kila kitu mkuu wa nchi aseme, na ukiona amesema ujue kuna uzembe umefanyika ngazi ya juu, umesababisha uwajibikaji kuwa mdogo kwa watendaji wa kawaida. Huo ni mchumi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Sylvester Ikuyagimu. Okay, ni kuhusu Rais Samia awaibua wasomi na viongozi wa dini. Naam, hapa mahakama kuu ya amuru mkurugenzi kulipa bilioni 145. Ni mahakama kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imeamuru mkurugenzi wa bodi ya bima ya Amana huyo kuweza kulipa zaidi ya shilingi bilioni 145.9 kampuni ya Costa Teacher Limited. Okay, amri hiyo imetolewa mwishoni mwa wiki na Jaji Amili Mluma. Ni utekelezaji wa hukumu ya mahakama iliyotolewa takriban miaka 7 iliyopita dhidi ya FBME Bank Limited. Okay, naam. Huku nako mawe ya utata ya zua taharuki. Ni vipi ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Uhuru nikiuza nyuma upande michezo na burudani na tujuza kwamba 4-1 ushindi wa Serengeti Girls dhidi ya Kameruni iliyochezwa hiyo jana. Serengeti Girls nao yatanguliza mguu mmoja kombe la dunia. Okay, hiyo ni Serengeti Girls ikionyesha kiwango bora chini ya kocha Bakari Shime, ilicheza kwa kuelewana na soka liliweza kuonyesha kule nchini Kameruni. Pablo naye Akello akukosa pointi 3 Geita Gold. Okay, naam, Jamvi la Habari ndilo gazeti ambalo nalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia akutana na wabunge wa CCM, awapa somo la uzalendo na kujali maslahi ya wananchi. Ni katika semina ya wabunge wa chama hicho ambacho ni sehemu ya utaratibu wa chama. Okay, na taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 katika habari picha kwa tukimwona Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza wakati wakifungua semina ya wabunge wa CCM iliyofanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa bungeni jijini Dodoma hiyo jana. Huku wakulima nao wanasema tuna neno letu kwa mama lipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 4 unapata taarifa kiundani zaidi. Jamvi la Habari likiwa nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba yazidi kuisafishia njia Yanga kuelekea ubingwa, yatoa sare 1-1. Huku nako Kiuchifu amesema nimeoteshwa kuwa mimi nitakuwa mganga. Okay, hiyo ni Savimbi Kiuchira Kiuchifu baada ya kuweza kuoteshwa kuwa mganga, sasa nadhani amekuwa mganga rasmi wa kuweza kuwauguza watu, Sangoma Kiuchifu. Okay, naam. Simba nao yazidi kusafishia Yanga njia kuelekea ubingwa, yatoa sare 1-1. Manchester City nayo yanyakua ubingwa wa EPL Premier League 2021. Nabi anasemaje? Tutapanga kikosi chetu chote leo. Okay, ni katika kuelekea mchezo wa leo, Yanga imejidhamiri katika msimu huu kwa kutwaa taji hilo la ligi kuu bara. Okay, hiyo ni Nabi asema tutapanga kikosi chetu chote leo. Okay, naam, Wamachinga ndio gazeti ambalo ninalo mezani hapa katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba uzinduzi miradi ya barabara yatajwa chachu ya uchumi nchini. Wachumi wampongeza Rais Samia kwa utekelezaji wa miradi ya barabara yatajwa itakuwa Chachu ya kufungua nchi kwa wakulima, wafugaji na wafanyabiashara. Hivyo ujenzi wa barabara kuu za mikoa nao waipa sifa serikali ya awamu ya sita. Okay, naam, hapa nasema tudumishe ushirikiano kutokomeza uviko 19. Mganga mkuu wa serikali atoa rai kudumisha kwa juhudi za pamoja bayana serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kukabiliana na janga la uviko 19 nchini Tanzania. Okay, naam, Rais Samia na aongoza kikao cha kamati kuu ya CCM jijini Dodoma. Okay, tukiona hapo katika habari picha, hao ni wajumbe wakiwa wamesimama kumraki mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan akiingia ukumbini kuendelea na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM kilichofanyika jana Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Naam, Wamachinga nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Manchester City yatwaa ubingwa ligi kuu Uingereza 2001 2021, huku nako Simba Sports Club ubingwa ndio basi tena yatoa sare na Geita Gold. Huku nako mrithi wa Bernard Morrison mzee wa kuwakera anasubiri kutua Dar es Salaam hii leo. Okay, naam, ya moto bendi nayo wakuta mazito, uchawi watajwa wenyewe wafunguka. Hao ni ya moto Benda. Tanzania Daima, sauti ya watu, ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Mo Dewji atunukiwa shahada ya udakitari. Okay, naam, mhandisi bomba la mafuta naye afariki akiwa hotelini. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Naye Mwamposa awaponza wa Katoliki. Ni vipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 5 unapata taarifa kiundani zaidi, bila kusahau utasoma ndani taarifa ya CCM Chadema watunishiana misuli. Kunako Sumaye aangukia pua bodi ya CRDB. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako anasema kwamba gari lililobeba magendo rapata ajali. Hiyo ni gari aina ya Brevis lenye namba ya usajili T 265 CYN limepata ajali maeneo ya Ichenjezya Viwawa wilayani Mbozi. Okay, na makao makuu ya NCCR Mageuzi chini ya ulinzi, naye Askofu Dr. Shoo atema nyongo. Naam, Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Simba ya tepeta ki CCM Kirumba. Hapa tukiona katika habari picha, hao ni wachezaji, ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania Simba Sports Club wakifanya wakiwa katika kinyang'anyiro hicho nao Geita Gold. Tukimwona kando ni Kanuti wakiwa pale katika uwanja wa CCM Kirumba baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Huku nako Mbwana Makata apiga magoti TFF. Yanga Sports Club dimbani leo ikiwazia Simba Sports Club. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti tunakuja siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday, tarehe 23 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kuletea hizi kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.